Mpaka sasa hatujapata changamoto kubwa za kiusalama, na of course tunaomba Mungu changamoto hizo zisije, lakini nimeendelea kupokea taarifa kutoka kwa wakuu wa polisi wa wilaya zote na askari wa magari na viongozi mbalimbali wa jeshi la polisi walioko katika wilaya mbalimbali. Wote wanaendelea kuripoti kwamba zoezi la kupiga kura linaendelea katika hali ya utulivu na usalama. Lakini pia pamoja na kwamba jambo hili linaendelea vizuri, nitumie nafasi hii kuwaomba na kuwakumbusha wananchi wa mkoa wa Morogoro kuzingatia maelekezo ambayo tumeyatoa kwamba wananchi yoyote anapomaliza kupiga kura ajiondoe katika kituo cha kupigia kura na kuendelea na shughuli zake nyingine za kawaida. Mambo ya kurundikana katika vituo vya kupigia kura tumekwisha yakataza. Katika maeneo mengi tunaona maelekezo hayo yanafanyiwa kazi, lakini sisi kama viongozi wa jeshi la polisi ambao kazi yetu ni kusimamia ulinzi na usalama, tunaendelea kukumbusha kwamba ni vema maelekezo hayo yakazingatiwa ipasavyo. Maliza kupiga kura, ondoka kwenye kituo cha kupigia kura, kaendelee na shughuli zako nyingine za kawaida. Tunaosimamia amani na utulivu kwa kufanya doria katika mitaa mbalimbali kuweza kufanya shughuli zetu katika hali ambayo iko vizuri zaidi. Lakini pia watu ambao pengine vikundi vinavyotarajia kutaka pengine kuwa na mpango wa kufanya vurugu katika vituo vya kupigia kura au maeneo mengine, nizidi kueleza kwamba jeshi la polisi tumejipanga vizuri. Hatutasita kabisa kuchukua hatua kali za kisheria kama kuna mtu yoyote ambaye atakwenda kinyume na haya maelekezo ambayo tumeyatoa. Wote kwa ujumla watambue kwamba hilo ni jukumu la kwao. Tukifanya kazi kwa ushirikiano namna hiyo, basi tutamaliza salama zoezi hili. Lakini so far